Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango ule wa 14 mstari wa 6. Kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa 6, Biblia inasema mstari wa 6a, yeye aiadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana. Yeye aiadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaiadhimishaje siku yako? Unaiadhimishaje siku yako? Unaiadhimisha ukienda bichi? Unaiadhimisha ukipika pilau na watoto wako? Unaiadhimishaje siku yako? Mtume Paulo anapoliandikia kanisa la Rumi analisihi kwamba mnapoadhimisha siku, your priority, kipimo chako, mtazamo wako uwe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na wiki la maadhimisho kutoka Januari mwaka huu, tumekuwa na vipindi mbalimbali vya maadhimisho kiidara za kitaifa, tukaja kwenye makanisa ya mahali pamoja, tukarudi kwenye section, tukaenda kwenye majimbo, na sasa kesho tutafika kilele, ni maadhimisho kitaifa, ambapo Tanzania Assemblies of God kwa ukubwa wake na kwa neema ambayo Mungu ametupa, tunataka kuiadhimisha siku ya miaka 85 ya kuzaliwa kwa kanisa letu kwenye nchi ya Tanzania, kwa kelele na vifijo kuiambia dunia kwamba Bwana ametufanyia. Tunaiadhimisha siku hiyo kwa ukubwa na kwa upana wake, tukimwangalia Mungu aliyeianzisha na kuikamilisha imani mioyoni mwetu, aliyelianzisha kanisa hili pale katika sehemu za Igale kule Mbeya, kukiwa na watu wachache sana, halafu likasambaa polepole katika vijiji na miji na mikoa, na sasa limeenea kila kona ya Tanzania nzima. Na kesho ni siku kubwa, tunakwenda kumwadhimisha Bwana, tunakwenda kumwambia Mungu asante, tunakwenda kumshukuru Mungu kwa yale Bwana aliyotutendea. Tunasema hata sasa ni Ebeneza. Tunataka kuiadhimisha siku hiyo pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutafakari ujumbe huu na katika kuona jinsi ambavyo Mungu amelifanyia kanisa la Tanzania Assemblies of God, nikajiangalia binafsi, nikasema tarehe 27 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu wa 2024, ndoa yangu pamoja na mchungaji kiongozi tunatimiza miaka 33. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia naona ni kama jana tu. Nikiangalia naona kama hata kama nikiambiwa nioe tena bado nitakuwa yeye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona ambaye anayeweza kunivumilia, anayeweza kunibeba, anayeweza kuchukua udhaifu wangu akanifunika, asiyeweza kunitamini kuni expose nje katika vigenge vya kina mama mnapokaa kwenye vikoba. Amekuwa akinitunza, akinihifadhi, na hata sasa bado naendelea kwa kijana. Haleluya, haleluya! Miaka 33 is a milestone, ni kipindi kirefu, ni umri wa mtu ambaye sasa tayari labda yumkini ameshaoa na yumkini ana mtoto mmoja au wawili. Sisi Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoiadhimisha siku hiyo, tunamtazama Bwana aliyeianzisha safari yetu mwaka ule 90, 91, mpaka sasa bado tunamuona Bwana, mpaka sasa bado hatujachuja, mpaka sasa bado tunaziona nguvu za Mungu, mpaka sasa Bwana bado anaendelea kututengeneza. Ule wimbo pendwa uliokuwa mmeimba, amenibadilisha, amenitengeneza, Binafsi jamani, ulinipeleka mbali. Kama Yesu asingenitengeza yule msichana asingenikubali. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu asingenibadilisha, hayumkini leo nisingekuwa hai. Kama Yesu asingenibadilisha, hayumkini leo nisingekuwa mchungaji. Kama Yesu asingenibadilisha, hayumkini jamani nisingeitwa babu leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetengenezwa na Yesu, tumebadilishwa na Yesu. Tunazo sababu za kwenda mbele za Mungu na kuiadhimisha siku hii kwa Bwana na kumwambia Bwana, wewe ndio umefanya. Hata sasa ni Ebeneza, si kwa nguvu zetu wala si kwa rimbwata wala si kwa aina yoyote ile ya ujanja na kwa kutumia akili nyingine zozote zile, wala sio kwa kusoma vitabu sana, wala sio kwa kuhudhuria semina, na wala sio kwa sababu nyingine yoyote. Ni kwa neema ya Bwana, ni kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha nyuma, ile miaka miwili mitatu ya kwanza, tulikuwa tunaiadhimisha siku yetu ya harusi kwa kuvaa mashera tena na kuvaa suti tena, alafu tunaita watu pale nyumbani, tunapiga na video, tunasema Bwana ametutimizia miaka 2 ya ndoa, miaka 3 ya ndoa, miaka 4 ya ndoa. Alafu baadaye tukaona mazoea, tukaacha kuadhimisha, tukaacha kuvaa mashera. Baada ya kuona na watoto kuwa wakubwa, tukasema sasa haja sasa tutabaki na mashera. Lakini Tanzania Assemblies of God inatukumbusha kitu, tuadhimishe siku zetu. Umeadhimisha lini siku yako ya kuokoka? Kwa sababu ile ndio birthday yetu. Pale ulipokutana na Bwana, pale ambapo Mungu alipokutokea. Nakumbuka siku ambayo niliokoka pale Temeke, Assemblies of God, sasa hivi ni EAGT, mwaka ule 74 tulipokuwa tumeingia katika ibada ile, neno lilipokuwa linanenwa kwa nguvu, Roho alipokuwa ameshuka, nikajikuta nimejazwa Roho, nikajikuta nimeinama, nikajikuta ninaendelea kunena na kuomba. Ibada ilipokwisha, sikuacha kuondoka mahali pale, nikajikuta bado ninaendelea kumwabudu Mungu, bado ninaendelea kuomba, bado ninaendelea kusifu. Nikajikuta njia nzima ninaelekea nyumbani, sijali nani anayeniangalia. Nimekuwa nikiimba, nimekuwa nikimwambia Bwana asante kwa sababu Bwana umeniona. Na kutoka kipindi kile naendelea kumuona Bwana kwenye maisha yangu, sijajuta kuokoka. Nataka kukuuliza mtu wa Mungu asubuhi ya leo, umeiadhimisha lini siku yako uliyokutana na Bwana? Acha birthday, kwa sababu hata birthday sasa hivi tunaita tarehe. Watoto wetu sasa hivi wanatukumbusha kwamba baba, kuna birthday, baba ninunulie keki. Mzee Lema, lini umeadhimisha birthday yako? Mzee Mchosa, tuambie. Hivi kwa nini hatuadhimishi? Mzee Msumi, lini baba? Mzee Margaret, tuambie. Lini ulitoka na bonge wako yule kaenda ukamwadhimisha Bwana mahali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, sio nini tunapofanya kitu kama kile, jamani, tunamrudishia Mungu utukufu. Jamani, tunakumbuka Mungu alikotutoa. Jamani, tunakumbuka yale Bwana aliyotufanyia. Jamani, tunasema Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuungane na Tanzania Assemblies of God. Ndio maana leo najisikia wivu. Jamani, kama mngefika pale Mwembeanga, ungesema mchungaji umesema kweli. Ungesema kwa nini tusingekuja kuanzia Jumanne ambapo mkutano ulipokuwa unaanza mahali pale. Mahali pale pamejaa. Lile jukwaa tu kwanza linatisha. Ukiliona yani ni kama ni kanisa limepanda huko juu na mataa makubwa. Halafu mle ndani jukwaa pale chini huko ambapo waga mnaingia kuomba, mtu kule chini anaweza akatembea, anaweza akarukaruka hivi. Sema watu wanajua kumtafuta Bwana na kumwadhimisha Bwana na kumhubiri Bwana katika jinsi isiyokuwa ya kawaida. Ule mzungu alinitia wivu, akasema alianzisha huduma yake pale Kenya. Akasema ameanzisha kanisa chini ya mti, ndiko alikokuwa ameanzia. Hapo haachi kusema hivi, Historia yake ilikuwa ni mbaya. Alikuwa anauza dawa za kulevya, alikuwa ni mtu mlevi, alikuwa ni mtu jambazi, alikuwa ananyang'anya magari, alikuwa na maisha magumu mabaya. Halafu akawa alipookoka akiwa na miaka kama 22 hivi, akasema, Mungu ukinipa vyombo kama vya Michael Jackson, ukinipa vyombo kama vya Diana, ukinipa vyombo kama vya Madonna, Mungu sitaimbia dunia, Mungu nitavifunga vije vikuimbia wewe, vitangaze Injili. Ukifika ile mivyombo yako ile jamaa inatisha. Bwana Yesu asifiwe. Maspika yake yanatisha makubwa hivi, na vikiguruma unakuta unashangaa mpaka huko mbali watu wanaisikia Injili. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu anarudi. Hebu tumtumikieni Mungu ukiwa bado na nguvu. Hebu tuone wivu, na huwezi ukajua jinsi gani Mungu anavyotangazwa, anavyoshuhudiwa, anavyohubiriwa kama tumeendelea kubaki hapa tumejifungia Tegeta A. Naomba tutoke. Naomba tutoke. Unapotoka unapata wivu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulikuwa pamoja, nilikuwa sehemu fulani, nilienda kuhubiri, kuna mahali fulani nilialikwa, nikakuta lile kanisa ni mavumbi matupu. Hapa mbele ndio kidogo kuna rough floor imewekwa hapo, alafu kuna vitambaa tambaa tu hapo. Mchungaji yule mama atakuja siku moja hapa, atakuja kutuhudumia. Sio watu wengi. Sema mchungaji, tumeanza hapa mahali karibu sasa mwaka mmoja tu umepita, lakini Bwana ametusaidia. Na washirika wake kuja ukiangalia, kila mmoja na matatizo yake. Huyu mwingine anasema alikuwa anapiga kokoto. Hebu imagine mchungaji, unapokuja kwenye ibada, mchungaji ndio ile sadaka ile inayokuja pale ndio anawapa watu nauli za kuingia makwao. Mchungaji wenu hajasimama pale nje kuhakikisha kwamba tena nauli apewe moja mmoja aje, kila mmoja amekuja mwenyewe. Oh, jamani. Lakini kuna watu ambao wanahakikisha kwamba kutoka pale wanaenda kushuhudia huku na kule. Philadelphia tumelala mama, hatujafanya vile ambavyo tunaweza tukaibadilisha Philadelphia, tukaibadilisha Tegeta A, tukaibadilisha Goba, tukawaleta watu, tukawaambie Yesu. Mimi jamani, nina ndoto za kununua keri, nina ndoto za kuhakikisha kwamba ile keri itakuwa inatembea huku Tegeta A. Tutafunga maspika yetu haya, tutafunga na mixer yetu hii, tutakuwa tukizunguka huko Jumamosi na Jumapili, na ujumbe wetu utakuwa ni mmoja tu: acha kuteseka, Yesu yupo. Jamani, kuna watu kwenye majumba huko ndani ambao wanalia, ndoa zao zinalia, ni machozi matupu. Usimuone mtu ametoka amevaa koti na tai, usione majumba makubwa mle, kuna vitu vikubwa mle ndani vimefichika ambavyo hatuvijui. Laiti tungeweza tukaingia katika nyumba zao tukayaona mateso yao. Nataka niseme tusingeacha kuomba, tusingeacha kutoka kushuhudia. Ninaamini laiti tungekuwa tunakimbia huko nje, tungekuwa tunatoka, tungekuwa tunatangaza kama Yohana Mbatizaji kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nataka nikwambie watu wangekuja. Watu wana mizigo, watu wanalia, ndoa zao zinalia, mtu anatafuta mahali pa kukimbilia haoni. Tumekaa tumelala Philadelphia. Mungu aweke mzigo, Mungu aturudishie ile ari na kiu ya kumtumikia. Lakini asubuhi ya leo ninataka niseme tu maneno machache kwa habari ya kuadhimisha. Kwa nini tunaadhimisha? Kwa nini Mungu amempa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali maono haya ya kuiadhimisha miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God? Kwa nini tunaadhimisha? Kitu cha kwanza jamani, kuadhimisha ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoadhimisha hatukutani tu tukaenda tukacheza, tunakwenda kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, kila Sikukuu za vibanda na sikukuu mbalimbali, walipokusanyika watu kwa wiki, kwa masiku kadhaa kwenda kumshukuru Mungu, walikuwa wanamfanyia Mungu ibada. Tunapoadhimisha miaka 85 ya Tanzania Assemblies of God, siku ya kesho pale kwenye viwanja vya Uhuru tunakwenda kumfanyia Mungu ibada. Tutakwenda na sadaka zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda tukimwimbia, tutakwenda tukibeba matali, tutakwenda kucheza mbele za Bwana, tutakwenda na madhabahu yetu. Na ndio maana kesho tuna ibada hapa, ibada zote zinafanyika pale kwenye viwanja vya Uhuru. Mungu akupe moyo wa ibada. Mungu autengeneze kiu ndani yako. Fanya upate moyo wa ibada, uone sababu kwa nini tunakwenda mahali pale, kwa nini tunakwenda kuabudu pale, kwa nini tunakwenda kuiambia dunia hivi ndivyo tunavyoabudu, hivi ndivyo tunavyosifu, hivi ndivyo tunavyoomba. Kila kamera zitakuwa ziko mahali pale. Viongozi wa nchi na mataifa mbalimbali amewalika wako mahali pale. Tunakwenda kuiambia dunia hivi ndivyo Tanzania Assemblies of God inavyoabudu, inavyoomba, inavyosifu, inavyomtafuta Mungu wao. Na nataka nikuambie katika siku ya kesho kwenye ibada kama ile, natarajia mambo makubwa kufanyika, miujiza kutembea, Mungu akidhihirishwa, Mungu akiinuliwa, yeye mwenyewe anashuka. Tunakwenda kumwinua Mungu kesho katika hali isiyokuwa ya kawaida, kwa kucheza na kuimba na kumfanyia ibada ya sifa. Naomba usikose mtu wa Mungu. Naomba usikose mtu wa Mungu. Nitatamani kila mmoja anayetamani kusema kwamba mchungaji, natamani kwenda, lakini sijui nitatokaje Tegeta hii nifike kule. Tafadhali naomba uone Dora tu, andikisha tu jina lako, halafu tuona jinsi Mungu atakavyofanya. Haimkini ni siku yako ya kukutana na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kuadhimisha ni ibada. Naomba usikose ibada ya kesho. Naomba usikose ibada ya kesho. Tunakwenda kumwadhimisha Bwana, tunakwenda kumtukuza Bwana. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, katika kipindi ambacho tumekuwa naangalia ujumbe huu kwa kifupi hapo mwanzoni kwenye utangulizi, kuna kitu ambacho nimekisoma hapa ambacho wewe ukakiona mahali pengine. Inasema katika kitabu hiki, hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati, mwandishi anaeleza watu miongoni mwao ni kama kizazi kipya, misingi ya taifa lao na ya dini yao. Mwandishi anakaza mapokeo ya utawala na nasaba ya Daudi na maongozi ya kidini yatokanayo na makuhani Walawi. Tunakwenda kuiambia dunia, tunakwenda kuliambia taifa la Tanzania misingi ya dini yetu, misingi ya ibada zetu, misingi ya Tanzania Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakwenda kumshukuru Mungu. Miaka 85 si haba. Kuna makanisa mengi, kuna madhehebu mengi ambayo katika miaka hiyo 85 yalianzishwa na leo hii hayapo, haya exist tena, na makanisa mengine kila itwapo leo linameguka vipande vipande. Lakini Mungu ameturehemu, Mungu ameishika Tanzania Assemblies of God katika miaka yote 85. Tumetengenezewa structure nzuri, tumetengenezewa misingi mizuri, tumekuwa na uongozi mzuri katika jina la Yesu. Leo ukifika pale Ubungo kwenye makao makuu ya zamani ya Tanzania Assemblies of God utakuta msururu wa magari. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa haya ni magari ya maaskofu wetu huko majimboni. Bwana asifiwe. Zamani tulikuwa tukiangalia makanisa mazuri, ilikuwa ni makanisa ya Roma. Makanisa mazuri ilikuwa ni makanisa ya Lutheran. Makanisa mazuri ilikuwa ni makanisa ya Anglican. Makanisa mazuri ilikuwa ni makanisa ya hizi dini nyingine, makanisa ya hovyo hovyo, makanisa ambayo hayana sura, makanisa ambayo mpaka watu tukapewa majina ni kwamba makanisa ya watu waliochanganyikiwa, kwa ni makanisa ya Kipentekosti. Lakini leo hii tembea, hebu pita Ubungo pale ukaliangalie Assemblies of God la Ubungo lilivyo. Ukiangalia ndani unashangaa the state of art. Hebu nenda pale Amani Tabata, ile kanisa kubwa lilivyo pale mahali. Hebu nenda kwa mtoka mbali, hebu nenda hapo tu hapo Kimara Msele kwa mchungaji Mjaki, utakuja kushangaa. Jamani, Mungu ametutoa mbali. Mungu ametutoa mbali. Tulikuwa sio kitu, lakini leo hii ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliitwa watu tuliochanganyikiwa, tusiokuwa na elimu, tuliofukuzwa makwetu, lakini leo hii tunaheshimika. Haleluya! Anayenielewa mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Bwana ametutoa mbali, Bwana ametuheshimisha, Bwana ametuketisha pamoja na wakuu, Bwana ametufuta machozi. Tanzania Assemblies of God ya miaka ile 75 iliyopita sio hii ya sasa hivi. Tuna vyuo vingi vya Biblia, tuna mashule, tuna mahospitali, tuna kila aina ya maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametutendea, tunakwenda kumshukuru Mungu. Zaburi 136 mstari ule wa kwanza. Zaburi 136 mstari wa kwanza. Siku ya kesho tunakwenda kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana ametufanyia. Zaburi 136 mstari wa kwanza, Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Anataja ukuu wa Mungu, anataja uwezo wa Mungu, anataja jinsi Mungu wetu alivyo mkuu, kwa maana fadhili zake kwetu ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametufanyia mambo makubwa. Bwana amefanya mambo ya ajabu. Haleluya! Lakini sababu ya tatu, kwa nini tunaadhimisha? Kwa nini tunaadhimisha? Tunaadhimisha kwa sababu tunaweka kumbukumbu ya yale ambayo Bwana alitufanyia na kutunza rekodi ya vitu ambavyo Bwana alivyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. And this is biblical. Na hiki ni Biblia. Unasema mchungaji, unasema nini? Fungua kitabu cha Joshua. Fungua kitabu cha Joshua mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua ni baada ya vitabu vitano vya Musa, unakuja kitabu cha Joshua, ndipo kinaanzia pale. Kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua mlango wa 4, aliyepata tusomee, aliyepata tusomee. Ukimaliza tu kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafikiri kinachofuata ni kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 nitasoma. Ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha vuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu wanaume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja, kisha uwaamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara. Mwende na mawe hayo mkayaweke mahali pale kambini ambapo mtalala usiku huu. Basi Yoshua akawaita hao watu 12, kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akamwambia, haya piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mmoja wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya makabila ya wana wa Israeli, ili kwamba, hebu sema ili kwamba, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Ndipo mtakapowaambia, ni kwa sababu maji ya Yordani yaliondoka Bwana Yesu asifiwe. Hebu tueleze tu kidogo, halafu tuchukue pointi kwenye hichi anachokisema. Mtu atakapokuja leo, ukimwambia leo na mamaiki na mavitu gani, anaweza akawadhania ni matajiri. Tuambie tulikotoka, tuambie jinsi Mungu wetu alivyotufanyia. Isaka, sema kidogo, kwa sababu ulikuwepo miaka hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka hiyo kwanza, hizi nyumba zote tunazoziona hapa hizi hazikuwepo.
Kulikuwa hakuna nyumba,
Kulikuwa na nyumba moja ya mzee huyu, ilikuwa ni makuti tu, ameezeka kwa makuti.
ilikuwa ni makuti matupu.
Alafu madhabahu iliyoko huku haikuwa huku, madhabahu ilikuwa kule mbele mlangoni pale, pale mlangoni kalikuwa kimadhabahu tu kidogo fulani kifupi sana.
Ehe, ilikuwa kule mbele, ilikuwa mlangoni, ndio.
Alafu viti tulikuwa tunakalia sio hivi, tulikuwa tunapanga matofali haya wanaopiga hapo kwa Yuda. Zile kiwanda hiki ndio kilikuwepo cha Yuda tu kwa eneo hili cha matofali. Kwa tulikuwa tunapanga matofali mawili, matofali mawili, tunaweka mabanzi ya mnazi, tunakaa. Viti vilikuwa vitano tu, cha mchungaji na wazee wawili na mashemasi wawili.
Cha mchungaji na wazee wawili na mashemasi wawili.
Alafu vyombo tulikuwa hatuna. Tulikuwa na mixer moja ya zamani ilikuwa ya tofali, kimixer fulani vile vya tofali moja, na spika zile Fidek mbili tu, na tulikuwa hatuna keyboard, tulikuwa tunatumia biti. Alafu kitu kingine, hii mazingira unayoona hivi yalivyo, hiki kifusi chote kimeingia hapa ndani hapa. Tulichimba udongo hapo, palikuwa kumekaa mashimo makubwa, alafu kulikuwa na wadudu fulani walikuwa wanaitwa sangala.
Kwa shimo kubwa kabisa.
Ukienda tu hapo bondeni kufanya mazoezi, tulikuwa tunafanyia bondeni huko, wanakudandia, wanang'ata balaa. Kwa hiyo mnaimba mko hivi, mnafanya mazoezi mko hivi. Kwa hiyo miti huku bondeni huku kulikuwa ukipita hii njia, nilikuwa nakaa maeneo ya Mkoroshini hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuta bondeni palikuwa pako hivi, kulikuwa na unakuta minazi imefungwa hilizi.
Jesus.
Kulikuwa minazi huku chini imefungwa hilizi. Kwa hiyo ni mapori mapori mapori. Amin.
Asante, asante. Sasa hebu tumpigie makofi. Hivi jamani, hivi hatumuoni Mungu alichotufanyia? Hivi kweli are we comfortable kuweza tu kukaa tu kuja kuona kwamba jamani, kwa Mungu sio tambalale. Jamani, hatukuanza hivi. Jamani, Philadelphia imetoka mbali. Kama tunasikia historia hii, halafu mtu leo anasimama anacheza na wokovu, anacheza na huyu Mungu. Jamani, msimwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hatujafika bado, kuna mahali Mungu anapotupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wengine tuna ndoto kuhusu kanisa litakalojengwa pale nje la watoto litakalokuwa likiunganisha pamoja na vyoo. Kuna ndoto ya kanisa ambalo litakuwa ni la ghorofa mbili. Kuna ground floor itakayokuwa ni holi kubwa kwa ajili ya ibada za watoto, ambapo pale ndani kutakuwa kuna partition. Siku za kawaida itakuwa ni nursery school, tutakuwa tukiwafanyia pale watoto, lakini siku za ibada Jumapili zile partition ni movable, zitakuwa zinasogezwa, inakuwa ni holi moja kubwa. Ukienda floor ya kwanza kutakuwa mna madarasa na ofisi za walimu. Akina Vai, andaa ofisi yako nzuri itakayokuwa pale na madarasa ya madaraja ya watoto wetu kutokana na umri wao. Alafu floor ya tatu ya juu tutakuwa na boardroom, itakuwa ni sehemu ambayo kwa kina mzee Mchosa, kwa kina mzee Lema, mtakapokuwa mna vikao vyenu mtakuwa mnakutana pale juu. Alafu tutakuwa kuna ofisi ya mchungaji mwenza, tutakuwa kuna ofisi ya mchungaji kiongozi, alafu tutakuwa kuna ofisi ya dola. Kama mtu anayaona hayo maono, naomba apige makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Kuna mtu mmoja alituhuzunisha tulipokuwa tumekwenda kushtakiwa kuhusu habari ya ibada zetu kuwa tunapiga kelele, tukapelekwa kata pale. Mtu mmoja aliyetushtaki akasema hawa watu sijui kuna kibanda chao pale cha kuku. Yaani ofisi ya mchungaji inaitwa ni kibanda cha kuku. Siku zinakuja kile kibanda cha kuku pale hakitakuwepo, utakuwa ni uwanja tu mmoja mkubwa. Kutakuwa kuna parking za juu, lakini pia kutakuwa kuna parking za chini. Gari zitakuwa zinakuja zinashuka pale, kuna nyingine sasa zinapaki hapa na nyingine Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ndoto za kujenga kanisa takalokuwa linachukua watu zaidi ya 5,000. Huku Mbezi kwenye makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God hakuna kanisa hata pale, hata kwa mwangalizi ni aibu. Ni kanisa katogo. Halafu jamani, jina la Mbezi na tulivyo ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona majumba huku watu walivyojenga, halafu na sisi tunasema tumeokoka, tunamjua Mungu wetu. Jamani, ni aibu. Naomba tusimwaibishe Mungu wetu. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwenda kufanya makuu, lakini tutakapokuwa tunaweza kuweka record kama Yoshua alivyokuwa amewaambia wana wa Israeli makabila 12, akawaambia chukueni mawe katikati ya Yordani ili vizazi vyenu vijavyo vitakavyokaa na kuwauliza, Baba, nini maana yake? Nini maana yake? Tena natamani kila siku picha hizi ziwe zinapigwa, ili siku hiyo tutakuwa tunazionyesha kama kibeo cha kuonyesha pale mahali ambapo Mungu ametutoa. Mungu awape maisha marefu. Nasema tena Mungu awape maisha marefu. Nasema tena Mungu awape miaka mingi ya kuishi. Nasema tena Mungu awape miaka mingi ya kuishi katika jina la Yesu Kristo. Hata ambao mtakaoolewa, oleweni tu nendeni, lakini baadaye mrudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumuona Mungu kwa pamoja. Ili tuweze na sisi siku moja tufanye anniversary ya miaka 50. Jamani, haya mambo sio siri. Kama Roma ninafanya anniversary za miaka 100, za miaka 50, za miaka sijui mingapi. Kuna padri mmoja kule Moshi ametimiza miaka 102 na bado ana nguvu zake. Ana historia kuanzia huko miaka ya 50 ndipo alipopata upadirisho mpaka leo hii yuko tu. Lakini kuna kitu ninachotaka niseme kwenu ni yale mambo ambayo aliyokuwa amepitia, anawarithisha vizazi. Tunawarithisha nini vizazi vyetu jamani, kwa habari ya kanisa letu zuri la Philadelphia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha nne, kwa nini tunaadhimisha? Tunaadhimisha kwa sababu ni sehemu ya kujifunza. Kama vitabu visingeandikwa, kama leo Biblia isingeandikwa hiyo, kama kusingekuwa na vitabu ma encyclopedia, tusingeweza kujua habari za zamani, tusingeweza kujua Roma ilikuwaje, tusingeweza kujua Filipi ilikuwaje, tusingeweza kujua ni jinsi gani mitume na manabii kwa kipindi kile cha nyuma walivyoteswa na kuingizwa kwenye mapipa ya lami na kuumizwa na kuuawa vibaya. Kama visingeandikwa hivi, tungejifunzia wapi? Tunataka tujifunze kwa maadhimisho haya yale ambayo Bwana ameyafanya. Tunakwenda kumwadhimisha Bwana yale mazuri tuliyojifunza kutoka kule na yale ambayo hatukufanya vizuri, ili tusije tukafanya vibaya tena mbele ya safari. That is the way how we learn. Tunajifunza kwenye yale makosa hatuyarudii tena, lakini kwenye yale mazuri tunayaendeleza. Haleluya, haleluya. Yako mambo mazuri ambayo mmekuwa mnayafanya hapa kwa ajili ya Bwana, tunataka tuyaendeleze, lakini yale ambayo tumekuwa tunakwenda tunasuasua, yale tunayaweka pembeni, tunamwambia Mungu tusamehe. Mungu, hatutaki kurudia makosa, tunataka kupiga hatua, tunataka kufanya vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu kubwa za kuadhimisha ni kuyataja matendo makuu ya Mungu wetu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.